Nasema leo ni siku ya kipekee sana. Binafsi nafurahi kwa sababu nimekwenda kutimilisha kile ambacho tulianzisha. Hii inafanya ni special kwa watu wote ambao wako wananitazama. Especially Kizabe Ayeba. Kizabe Ayeba. Nafikiri unaona hii kitu. Pia namuona Ejide Kizenga Tembele, King Sele na Da Irene, Da Feza, Da Letitia, Asimwe Baguma, Samuel na Kiska Ndeke, wote hao wakiwa kwa sambamba kabisa na B1 TV na wengine wote kote duniani. Ndugu yenu leo ndo nakwenda kutimiliza kile ambacho nilikuwa nafanya, na nafikiri tunaanzia hapa. Au bado yanaendelea.
Tangu sasa hadi kifo kitutenganishe. Na mko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 9 majira Afrika ya ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Kwanza nawashukuruni sana wote, nawashukuruni wote kwa jitihada ambazo mmeweza kuzionyesha kwa kuweza kufanikisha hii hatua ambayo nimefanya. Ni hatua muhimu sana katika maisha ya binadamu. Najua tuna sherehe kubwa tatu: kuzaliwa, harusi pamoja na matanga. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki bila kuwataja majina. Najua ni jambo la maana na ni jambo la heri, na tutaendelea kushirikiana wote kwa pamoja kwa lengo la kuweza kusogeza hili gurudumu letu mbele.
Mheshimiwa,
Naam, karibu bwana.
niambie kiongozi.
Tunashukuru sisi tupo. Labda za kwenu kule.
Huku tunaendelea kupumua. Sisi tunaendelea kuwepo, tupo kama tukuwepo, tulikuwepo tulikotoka, amani kama mbinguni. Dunia ni mipanga tu, hakuna huruma. Usiombe amani wakati wa vita, ni kosa.
Ni kosa. Unatakiwa
Hiki tutakuja kuongelea siku moja. Usiombe amani wakati wa vita. Wakati wa vita ni wa vita, haina muda wa kusikiliana huruma. Vita ilikuwepo, vita ilikuwepo. Wenye kusoma Biblia waende wakasome vizuri sana. Vita ilikuwepo.
Si mwalimu wa vita mwenyewe si ni Mungu ndo ameanzisha vita.
Ni Mungu
Mungu ndo ameanzisha vita.
Akasema mimi ni yeye kabisa, vita ilikuwepo. Joshua alipigana vita mpaka akaomba na jua isimame.
Isimame.
Akasema Bwana, hawa manyanyao hawa mpaka kimoja kieleweke. We Mungu esimamisha jua mpaka hawa ni wamalize.
Hapa mpaka tukeshe.
Na Yesu anasema mimi sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta mpanga.
Panga. Na kazi ya panga ni nini?
Ya, vita ilikuwepo.
Si ni kukata?
Haya mengine wanatusumbua ni kutusumbua tu, lakini vita, kutetea haki yako kwenye Biblia ipo, kwenye Korani ipo.
Imeandikwa.
Na ndio maana ukiangalia sana wazungu wanatumia nguvu sana kujenga makanisa, kuwasikilizisha weusi. Yaani mpango ni ule ule wa Leopold wa pili.
Aha.
Kwa hiyo vita ipo ndugu yangu. Vipi kwema kwanza huko?
Ewane, huku sisi ni kwema. Kwema sana binafsi, na nashukuru sana, nashukuru sana wote ambao umekuwa mko pamoja na mimi kwa kila shughuli. Shughuli yangu imepita vizuri bwana. Imepita vizuri. Licha ya changamoto za hapa na hapa, lakini nawashukuru wote bwana. Unajua watazamaji wa Baraka1 TV wengi walikuwa wanaombea hii kitu ipite salama, na hatimaye imepita salama
Sana. Watu wengi sana waliombea hicho kitu.
Sema imepita sawa. Sasa kifungua kinywa kwanza, una kifungua kinywa?
Kifungua kinywa bwana kipo. Kifungua kinywa kipo tena kikubwa tu.
Tuende na hicho kifungua kinywa kwanza kwa
Kifungua kinywa kwanza, kuna taarifa au kuna habari nadhani wewe umeiona. Huyu mama ametumwa na mzee wetu Mheshimiwa Mzee Tshisekedi aende atembelee maeneo ya Kalemie na Moba.
Mama gani huyo?
Na
Mama yako na nani?
Huyu shangazi huyu kumbe bwana, ndio shangazi yenu huyu mlimteua huyu. Umemsahau.
Si unamtaja watu wamjue, sababu kusema mama watu tunasema
Mama huyu alikuja kusaini mkataba huku na akina Trump. Mama huyu mama.
Huyu dada yetu huyu. Huyu mpambanaji wetu, waziri wa mambo ya nje.
Aha, ndo huyo huyo.
Unamtaja jina bwana. Kai kwamba ili watu wamjue vizuri.
Kumbe bwana unanizungusha tu, kumbe na wewe unamjua.
Mimi namjua, ila wengine labda ni watakuwa hawajamjua.
Yu mama kuna alikuja kwenda Kalemie, kaenda Moba. Mimi nina swali moja tu. Na baada hiyo ni moja, kwanza ni taarifa hiyo. Cha pili ni kurudia kwenye diskuru ya Bwana Nangaa. Kuna diskuru moja aliwahi kuitoa kwa sababu ya kudanganya watu wa Kivu. Hii ni pointi yangu mimi sana, nitapata nao muda tuchakatue.
Okay.
Sisi wote tuichakatue sisi wote. Nadhani ni swali tunaulizana sana sisi wote. Mobutu tulimfyekelea mbali, akaenda akazikwa huko Maroke, wala tuna muda wa kwenda kubeba hiyo kaburi tuilete Kongo. Hatuna. Kwanza sababu hata mimi mwenyewe sikujua kama Kongo na kwaka na karte paka na koma. Nilivyomuuliza mama yangu, mama miaka kuzaliwa, mama akasema tulikuwa muda wa kupalilia mahindi. Sasa muda wa kupalilia unaweza ukajua wewe mwenyewe sasa. Sasa kuna vitambulisho. Kwa hiyo tulimfikiria mbali. Sasa huyu bwana, mada yangu ni Nangaa aliwahi kutoa hotuba. Speech yake ukimsikiliza katika ile speech yake, alisegemea sana au aliegemea sana kwa Tshisekedi. Mpaka akafikia akasema kama barabara kutoka Bukavu Minembwe haikutengenezwa, barabara ni mbaya. Sasa nadhani yeye ndo alikuwa anatumika pamoja na Joseph Kabila au Joseph au Kanambe. Yeye kipindi kile wakati alikuwa na Kabila alikuwa wapi? Asimwambie Kabila tengeneze. Hii ni swali tuulizeane sisi wenyewe.
Haya, kwa hiyo hilo swali litabaki hivyo hivyo. Kwa wale ambao wako wanatusikiliza watakuwa na majibu. Hicho ni kifungua kinywa chako.
Atakuwa na majibu. Sababu pointi yangu mimi, mashabiki watakaokuja wa Baraka Wanu, nataka waje wanijibu kwa hoja. Wanijibu kwa hoja vitu vyote vyenye ambavyo laumu Tshisekedi sasa hivi. Tunamwambia Tshisekedi tangia pite kwenye madaraka hajafanya chochote. Mimi kama mimi sio Mkasai. Mimi sio Mkasai. Lakini Tshisekedi tangia muda apite au apewe madaraka, iwe kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya. Hata Musa alilelewa kwa Firauni, lakini muda wa siku Musa alijiondoa kwa Firauni. Uongo kweli?
Ni kweli. Na akawaongoza wana Israeli.
Kwa hiyo kusema ulikula naye, kuna watu wanashambulia wanasema Tshisekedi ulikula naye. Hii inawezekana na nafasi yetu sisi, sababu hii ukiangalia sasa ndo tunajua kumbe magamba ya nyoka yataendelea kubaki kuwa ya nyoka tu. Tulikuwa nafikiri huyu mtu tunaishi naye ni Mkongo.
Hao ni ule msemo wanasema nikere unijue. Ukimkera mtu ndo utajua sasa. Unaona? Lakini hiyo ni point, mimi naenda moja kwa point. Sababu Nangaa alitumika na Kabila miaka 18, hakuna barabara kuanzia Goma kupita mpaka kwa Mabutembo mpaka Kisangani kote mpaka kwa Mamoba kote na Makalemi mpaka kwa Makabalo kote mpaka Lubumbashi, hakuna hata kimoja kenye ambacho aliacha. Hiyo ni moja tumemaliza. Na baada kuna vitu vyenye ambavyo alishambulia, hatuwezi tukarudia huko. Alianza kuchukua kama mali yake. Zoe Kalemie aligeuka kama ni vitu vyake, hatuwezi tukaingia huko, sio mada ya leo. Lakini sasa wanasema Tshisekedi tangia achukue madaraka hajafanya chochote. Tshisekedi alifanya namna yake yote, akienda huku kunegosia kusudi waje watengeneze Kabila, anaenda na bloki huko, Kagame anaenda na bloki huko, na Ruto anaenda na bloki huko. Mimi nasema ndugu yangu, tuache unafiki, tuache unafiki. Tutaendelea kumia leo, tutaendelea kumia na tutaumia kweli, hakuna atakayebaki. Sisi wote ni Wakongomani, kidole kimoja kikiumia na kingine maumivu mpaka kumoyo. Sisi wote, hakuna Kongomani original na hakuna na fake. Lakini ninachozungumzia Kongomani yule atasapoti kwa maslahi ya Wakongo, huyu ni Mkongomani mzalendo. Haimaanishi hata kama Tshisekedi yupo anaburunga namna gani, lakini ni kipindi kwanza sisi kipindi cha majonzi ni cha kuomboleza kwanza, alafu baadaye ndo tushikamane, tuangalie sasa. Wewe ni sasa, ugomvi wa nyumbani ni wa nyumbani, ugomvi wa familia ni wa familia, lakini tukianza kuachana kama we ni kula ugali ule ukatiana katiana, hapa haiwezekani. Lazima tule ugali wa kuchangia mkono kwa mkono kama wazee walivyokula zamani. Sisi wote ndio huyo mkurudumu tutaupeleka. Weni kuwa na nguvu, Tshisekedi hana nguvu ya kupiganisha Kongo, mtu asikudanganye. Mweni kuwa na nguvu ya kupiganisha Kongo ni population. Mkitaka kuona hicho kitu muangalie Ufaransa, mkitaka kuona hicho kitu muangalie Nepal, muangalie Uingereza, muangalie Marekani, California na Majoja. Serikali ilizidiwa nguvu.
Na huu mwezi maandamano yamekithiri sehemu mbalimbali sana.
Wameunguza Ufaransa, ila kuna kitu kenye ambacho watu wanashindwa kuelewa. Tukiongelea hapa, wazungu wakiwa na jambo lao huwa hawaweki kwenye vyombo vya habari, wanaficha, wanalinda ukue, wanalinda wasije wakaonekana, sababu wakishaonesha hicho kitu wale mashabiki na wale watu wao ni kununua silaha kwao na nini, si watachoka, hawatanunua tena. Tuliona vita ya Israeli hapa, bila kusema we ni Muislamu, wewe ni Mkristu. Israeli vita ya siku 10 kama siku alipigana hapa, hawakukubali madhara. Madhara wanakuja kuyatoa ni baadaye.
Na sio yote wametoa takwimu ambayo ni fake.
No. Nusu. Nusu.
Takwimu fake ndio imetokea.
Hii tutakuja kuzungumzia siku moja, tujue vyenye kutokea nje. Sisi tunamwaga vya kwetu na kusema wazungu. Mimi mwenyewe niko huku, tunasema kwa wazungu haingekuwa ni hivi, huo ni upuuzi. Sisi tuseme kwanza, tujuane wote Wakongomani. Leo tuongelee hiki kitu hapa. Hatuna na nchi yenye kutukubali sisi kwa sababu ya mali yetu. Wanataka watufyeke sisi wote ndo wabaki. Ruto unasema oh, twende Ruto na Kenya inatugeuka. Jamani, tusiwe tuwe na kumbukumbu. Kama tukikosa kujua historia yetu sisi Wakongomani, manake tunapotea. Tunapotea. Nangaa wakati alianza Liberio, alianzia wapi? Si ni Kenya?
Alianza Kenya, ndio, alianza Kenya.
Rais akasema huyo mtu ashikwe alete, akasema tuna na uwezo wa kumshika kumleta huko, ni haki yake. So parti yake ni ya Kenya, na ndo ile nilikuta unaongelea masuala ya benki anafaa kufungua hivyo, ndo hivyo. Uganda Uganda yuko Mkongo mkutafuna huku anauma huku anapulizia.
Huku anapuliza,
Yaani ni ule msemo wanasema huku unapuliza, inategemea unapuliza iwake au unapuliza kuzima, lakini kupuliza ni kule kule.
huku nang'ata. Izime. Ni kupuliza tu.
Sasa inategemea. Sasa sisi Wakongomani tusikubali kuwa mshumaa wa kuungua faida weni kuangalia weni kunaangazia watu wengine. Hapana, enough is enough. Hatuwezekani.
Sasa
Hakuna maslahi ndugu yangu, tuje tutemwe tena mate na baba ndugu yetu, hatuwakatai, lakini kwa kusema waje tutawale, hapana.
haiwezekani.
Narudi kwa pointi yangu mara moja. Joseph alitawala miaka 18 mpaka aliondoka, hakuacha chochote. Swali langu mimi nakuja kuuliza mashabiki, je, lawama yote hii ipelekwe kwa Tshisekedi? Alafu wakati Kabila anasema hivi, Joseph anasema nirudi munipe chance ingine miaka 18. Kwa nini Kabila kwanza asilaumiwe kwanza wakati anasema nataka nirudi? Au wamuulize, wamuoje, ulikaa miaka 18 na Nangaa ulizwe, na wewe ulitumika pamoja miaka 18, hamkufanya chochote, ila lawama inaenda kwa Tshisekedi kivipi? Tshisekedi yuko na miaka 4 ya kushambuliwa na nchi 10 na zaidi tangia apite kwenye madaraka, yuko na shambulia. Tanzania ipo na shambulia, Kenya ipo na shambulia, Uganda iko na shambulia, Rwanda iko na shambulia, Zambia iko na shambulia. Wote majirani tupo nao, tusio wanafiki, wote wapo wanatushambulia wote,
Mpaka Wafaransa nao pia wanashambulia. Israel yenyewe pia inashambulia.
na Wafaransa wanashambulia.
Wa Marekani pia hivyo hivyo, wanakula nyuma na mbele.
Kuna vitu vyenye ambavyo leo huwezi kwenda kustaki. Tuache ule ujinga wa kusema mahakama, mahakama. Wenye aliunda mahakama ni Marekani kwa ajili ya kujilinda yeye, si kwa ajili ya kuwalinda watu wa Ulaya. Huo ni upuuzi. We tangia lini ulisikia kama Netanyahu anastakiwa? Sababu ukimstaki Netanyahu ndo unastaki Marekani. Uchumi wa Marekani unakamatwa na Mayahudi. Hicho kitu watu wajifunze. Mwenyewe alileta UN akakataa kuingia kule, mwenye alileta hii mahakama akakataa kuingia kule. Marekani si mmoja wa mahakama, hapana. Hii ICC kama ni nini ana huko. Kwa hiyo akiuana nini hakuna kumstaki, sababu si mmoja wao, hamwezi mkamshika. Kwa nini yeye ndo akaunda alafu anakataa yeye asiwe kule? Manake unapiga maragi unakataa kuonja maragi. Alijua UN aliweka kwa sababu ya kuiprotect Marekani. Hii ma Red Cross yote mwanzilishi ni Mmarekani. Ndio maana pale Netanyahu anateketeza, anaua. Alishawahi kustakiwa? Hajawahi. Ruto Kenya, Kenya ni Marekani. Tunaenda tuangalie, haiwezekani uko na kesi na Simba na muamuzi huyo huyo Simba, haiwezekani. Wazungu ndo weni kuwasapoti. Wazungu weko na confiance na Rwanda. Sisi ni kupambana mpaka kimoja kieleweke, ni kupambana kimoja kieleweke. Lakini masuala ya kusema Umoja wa Mataifa watafanya hivi, umoja wa nini, haiwezekani. Kama ulishakawahi kuoa, ukaoa mwanamke, una watoto, mke wako unamuacha, sasa unaenda kuoa ule mke wako, mnaachana, unabakia na watoto, unaishi nao. Sasa unaenda unaoa mwanamke mwingine, unakuja kumleta uje uishi na wale watoto ndani ya nyumba. Watoto wanaanza kukusumbua, kukusumbua mpaka mwisho utaacha yule mwanamke mwenye ulileta. Ulishaona hiyo eh? Watoto watakusumbua mpaka wakati wa mwisho, mpaka kimoja kieleweke. Mama watoto akipika chumvi, akipika chakula wanaweka pilipili mingi, akipika chakula wanaweka chumvi mingi. Ule mwanamke mwenda siku, ndugu yangu, atakimbia, ataona hapa hakuna, hapana, hapa hakuna ndoa. Na ndo sisi Wakongomani tupo hivi, lakini tusimame kama sisi, maanake serikali na serikali wenyewe wayamalize, lakini kwa sisi wazalendo chochote wakifanya sisi hatumo, sababu Niweke uwazi leo watu wajue, mkataba wa kuuza nchi unahusishwa na bunge na sheria ipitishwe. Hamuwezi kuuzisha nchi kupitia rais na mwingine. Nchi ni ya wananchi. Hata uraia haupewi na serikali, haupewi na rais. Unapewa na majudgment, ndio anakupa uraia wa nchi. Migration haiwezi kukupa uraia. Migration ni kazi yake ni transition, huyo kutoka kwa hii nchi, lakini ukitafuta uraia ni lazima uende kukoti.
Ni mahakama.
Mahakama ndio inatowaka uraia wa nchi.
Mahakama ndio inakupa uraia. Na hizo
Unaweza ukakaa popote hata miaka 20 mpaka mahakama.
inakupa
Sasa ni nani aliyowaambia kama nchi ya Kongo ikatiwe? Tunataka majibu yatoke kwa mahakama. Aliyosimamia ile signature mmoja wa mahakama ni nani? Sababu kama ni rais, rais miaka yake ni anachaguliwa na basi inaisha. Na mwa ile nchi mahakama mnakuwa na mashefu wanaitwa, wale mashefu wanaenda, bwana, tumekubaliana hivi na hivi. Sasa huyu aliyosaini ni nani? Kwa hiyo utakuta ni upuuzi. Kwa hiyo nchi ni yetu sisi. Tshisekedi ana miaka 4 hapa ataondoka. Haya, tulete mfano, Kabila miaka 18 hayupo, ameshasepa, sijui ametorokea wapi. Nchi ingekuwa inauzwa
kama wanaoteseka ni wananchi. Bwana, asante sana kwa hayo machache. Nafikiri tutapata nafasi ya kuweza kudevelop mengine kesho. Kwa leo kwanza naona muda wetu na tuhepa.
yeah.
Neno lako la mwisho kwa sekunde chache tu.
Neno langu la mwisho ni naomba Wakongomani weni kuwa ndani ya nchi na weni kuwa nje ya nchi, tuwache kwanza kumubeza rais. Muda sio wa kumubeza rais, muda sio wa kumtukana rais, sababu hata kumshambulia kwetu sisi hakutatusaidia chochote.
Asante sana, tukutane tena kesho. Na mlikuwa unasikiliza kipindi chetu cha mchana na mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na mwanaharakati kutoka USA ndugu yetu Saidi. Tukutanane pia kesho kwa siku nyingine. Nafikiri utatoa maoni yako kuhusiana na maswali ambayo ameuliza na pia na kipindi hiki jinsi mko mnakisikiza, mnakionaje pia kinaendaje. Kwa hiyo tuweze kushirikiana kwa hapo.